Saidia. Haleluya. Tusome hapo tuone. Inasemaje? Aki hakuna first reader kwa hii church. Kwa kanisa yangu reader kama watatu wangekuwa wamesimama already. Unajua sasa wewe usomi Biblia? Sasa kutafuta Hosea 13 na Hosea iko katikati ya
Ezekiel na Danieli. Hapo hapo.
Soma tuone.
Hosea 13:13.
Pole pole tu.
Sawa, inasema hivi: utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata, yeye ni mwana asiye na akili. Maana wakati umewadia ambao haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto.
Sio mambo yangu nasema, hiyo iko kwa Biblia. Na ukitaka kukosa kusikia hayo maneno, toa hiyo verse kwa Biblia. Hiyo iko kwa Biblia. Inasema ya kwamba mtoto, kwa lugha nyingine inasema ya kwamba mtoto mwenye hekima miezi 9 ikifika anajua atapitia wapi. Ai, hey, hey. Haleluya. Lakini asiye na hekima atachelewa. Sasa origin ya delay ni kwa tumbo ya mama yako. Wale ambao wako na mama wako hai, enda uwaulize kama ako hai, na kama hayuko hai, naomba Roho wa Mungu akusaidie akufunulie. Haleluya. Umuulize, wakati nilikuwa nazaliwa nilichelewa kwa tumbo ama nilitoka haraka? Mama mwingine akishikwa na utungu anaweza enda hospitali, anasema mtoto amefika. Wana doctors wanamwambia hapana, we mama mpumbavu sana, rudi nyumbani, bado hajafika. Bado huyo mtoto anachelewa. Kuna watu wengi wameteseka katika maisha yao kwa sababu delay ilianza kwa tumbo ya mama yao. Tunaenda, tunasafiri mpaka mahali ulizaliwa. Tunaambia Mungu ya kwamba hakuna delay tena katika jina la Yesu. Mama hatanichelewesha, wazazi wangu hawatanichelewesha, hata kama hawa wamechelewa kufanya mambo muhimu katika maisha yao, ninatangaza katika jina la Yesu, mimi sitachelewa katika jina la Yesu. Sitachelewa. Wanasema mwenye hekima anatoka mapema, mpumbavu anagaia. Unaweza zaliwa mabindi kwa boma wa last born anaoleka, nyinyi bado mko tu. Hata ujipake rangi yenye imekuja juzi. Unajua siku hizi tuna matope. Vijana mupo? Vijana ukitaka kuoa, testi ya kwanza na kupatia neema. Chukua huyu msichana muende swimming pool na uhakikishe ameingia ndani kabisa. Akitoka ndio utaona sura yake kamili. Ule utaletea mama msichana, kumbe unamletea shoshi. Hata vijana hawaungi mkono hii injili, wananyamaza. Bado tu nakutafuta, nitakushika tu. Hallelujah. Praise the living God. Wanagaia. Ukigaia ndani ya tumbo vitu zako zitachelewa. In fact, ukienda interview ya kazi, jana umekuwa na ID itapotea. Vile interview inaisha hivi unapata ID na uliweka tu mahali unajua. Praise the living God. Ukienda safari kama uko na pepo la delay, ati kanisa tumepata matanga tunaenda kule Maragoli. In fact hata kanisa nzima watakutambua wakujue tu wewe huwa unachelewa. Saa 10 kamili wamekupigia simu. Umeamuka, unasema nimeamuka. Uangalie hii nguo haitoshi, uangalie kikoi haitoshi. Ufike kwa gate umesahau simu, urudi simu. Ufike gari imetoka, unapanda pikipiki unafuata hiyo gari. Una roho ya kuchelewa. Na ukiwa na roho ya kuchelewa, utachelewa mpaka hata kanisani. Huwa unafika tu wakati wa mahubiri. Na ukiingia, unaingia ina style. Ambia jirani yako style. Utahakikisha kama hauna viatu refu ukuonge chini, ama utahakikisha kiti chenye umekalia unaona Asha hakupanga vizuri uivurutie chini.
Concentration irudi kwako. Una pepo la delay. Leo nimekuja kukamata hizo nguvu ya kwamba mambo yetu hayatachelewa. Mambo ambayo tunayafanya haitachelewa. Tutafanya vitu zetu haraka haraka. Tusomee Exodus 15:1. Uone sasa delay, tuone. Tuko tu kwa delay. Exodus 15:1 inasema aje? Inasema Exodus chapter 1 verses 15. 1 verses 15. Pigia timing, wanasema hiyo nyumba hautaweka milango, unaweka milango za maana. Hey, wanasema hautapiga plaster. Hey, wewe ndio yule umepiga plaster. Wanasema hasa hatafanya flooring aweke tiles, unaweka tiles za ajabu ajabu. Wanasema sasa tumemungoja hata ingiza hii nyumba. Wanastukia wachungaji wamekuja hapo na hema kubwa, wanamtangaza Yesu, unalala ndani katika jina la Yesu. Natangaza hiyo neema katika jina la Yesu. Hakuna kuchelewa tena. Kama kumekuwa na mambo ambayo yanachelewa ndani ya maisha yako, leo Bwana amenituma katika jina la Yesu, hautachelewa tena. Hautachelewa. You see, we have two types of delay and godly delay. Ukitazama wanawake wa Israeli, Sarah, it was godly delay. Ukienda mwanamke kama Rebeka alichelewa kupata mtoto, ilikuwa godly delay. Ukiangalia mwanamke kama huyo anaitwaje? Ilikuwa godly delay. Lakini kando na godly delay, tuna ile inaitwa satanic delay. Shetani anaweza kuchelewesha. Haleluya. Ndio maana unapenda kuimba hii wimbo kwa ushirika. Sio hapa, unapenda tu kwa ushirika. Hata tuimbe. Ukisimama, hata kama itachukua muda, unatifariji tu, lakini shetani amekunyonga. Leo tunatangaza katika jina la Yesu, shetani ambaye amekuwa akinyonga maisha yako aondoke, na kuchelewa iondoke juu yako katika jina la Yesu. Umesoma, unatafuta kazi, wenzako wanapata kazi, wewe mambo yako yamechelewa. Kuna mtu umetaka kuoleka ama kuoa, hali zimechelewa. In fact, unakuwa na rafiki yako, mnatembea pamoja na yeye vizuri. Wewe ni msichana, huyu msichana. Hata yeye ukimwangalia sura peke yake haitoshani kuoleka, lakini unapata anapata bwana mwenye pesa, hata unashtuka, huyu naye aliona nini ndani ya huyu mtu? Kwa sababu wewe uko na pepo la delay, hata ujioshe namna gani, hata ubadilishe uvae miniskirt, hata ubadilishe uvae longi, hakuna kama hujapiga ile pepo la delay. Tunatangaza maharusi hapa katika jina la Yesu. Shetani ambaye ameshikilia delay ya maharusi hapa, watoto wetu wanaenda tu kwa vichaka vichaka. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba harusi zikuwe hapa katika jina la Yesu. Tangu nianze kuhubiri wewe hata hujaipanua mdomo useme amen. Si useme amen hii vitu upokee. Sema amen na nguvu. Hallelujah. Najua hujazoea kusema amen, lakini jaribu tu leo useme amen. Satanic delay ni mbaya. Ni kama unajaribu kusonga mbele, mtu amekushika kote anakurudisha nyuma. Na hatumii mtu wa mbali. Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumba yake. Hata anaweza tumia mke wako kuchelewesha baraka zako. Hata umchape, hata uende uongelee marafiki uambie mke wangu amenirudisha nyuma, haitawezekana.
Lakini ukigundua ni shetani ananichelewesha, ukemee hizo nguvu ziende, atakuwa tu mzuri. Haleluya. Wewe weka mtu wa kuchelewa kama sasa hapa si ni kanisa. Mwambie tuna wageni hapa kanisani, wewe ndio utaingia jikoni kutengeneza chakula. Utashangaa. Ibada itaisha, wageni wanataka kutoka, ndio sasa mama ako serious kufunga kikoi na moshi jikoni. Ukiwa na mshirika mwenye ako na roho ya delay ni mubaya. Ukiingia kwake, unajua PAG ni ng'ombe ya grade. Salamia jirani yako ya kwamba kama wewe sio ng'ombe ya grade, wewe sio PAG. PAG tumelewa kwa misingi ya kutoa na kutoa pasipo kuchoka na pasipo kunungunika. Mimi nimebarikiwa kwa sababu ya kutoa. Mungu amenibariki kwa sababu ya kutoa. Sasa sisi tumelelewa kwa hiyo misingi. So wewe wakuweke jikoni uone, utachelewa. Utachelewesha maneno. Sasa unatembelea mshirika, unafika kwa nyumba ya mshirika, anasema karibu pastor, unapiga maombi, labda hujakunywa chai. Na network huu mshirika mwenye ako na pepo la kuchelewa hashiki mita. Unakaa unamuencourage na scriptures, unamwambia Yesu anaweza, atakute. Pia yeye amekaa tu hapo. Ukiondoka ndio sasa anajaribu kushika gas, anasema pastor, nataka nikuwekee chai. Ulikuwa unafanya nini wakati nimeingia? Alafu tukifika unaniambia tuko tu pamoja. Pamoja wapi? Wewe ni una shida. Hey, rudi kwa barabara jamani. Pigia Yesu makofi jamani. Unachelewesha baraka zako. Hata
Ya mtu.
umetoshea tu hapo.
Amen.
Kilichotarajiwa. Yani you are expecting something, then it delays, inachelewa. Moyo huo unaugua. Tuna watu wako hapa ndani ya church, mioyo yao imeugua. Wametaka hata wajenge nyumba lakini hawaoni. Umelipa rent muda mrefu na umeanza kusema natajirisha huyu mtu kwa sababu nalipa rent, nahitaji makazi yangu. Umechelewa, moyo unaugua. Ukisoma maandiko vizuri unapata Zaburi 6:6 inasema ya kwamba nimelowesha blanketi yangu kwa machozi. Watu wengi wamelia. Ukikutana naye mchana ako tu sawa, ukikutana naye kwa ushirika ako tu sawa, lakini ikifika usiku wakati ameenda kulala, machozi yanamtoka, analowesha pilo yake machozi. Ni wewe naongea na wewe, ninakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba hautaugua tena katika jina la Yesu. Hautalia tena, hautalia tena. Unajua watu wananiuliza maswali, wanasema mchungaji, tutafanyaje ndio sasa hiyo delay? Catalyst to delay. Wale wameenda shule wameipata kitambo. Catalyst is an agent or whatever that speed up the reaction. Tulikuwa tunasoma chemistry hivyo. Kuna ka metal fulani, kama vitu haviendi sawa sawa, ama kama umeweka chakula na hakiivi haraka, kuna ka metal fulani, munyu, unamwaga ndani ndio ina siebebe ina haraka haraka ndio ukule. Hiyo ndio kitu nataka nikuletee. Utafanyaje mambo yaliyochelewa ya kufikia haraka haraka? Jambo la kwanza, be a giver. A giver. Kuna wamama ndani ya Biblia walikuwa na historia mbaya, makahaba. Hallelujah. Makahaba. There is a time nilikuwa pastor Flyover PAG Church. I was a pastor there for 4 years. Flyover iko Webuye. Kuna kanisa kubwa hapa. Ukienda Eldoret, inaitwa Flyover PAG. Ilikuwa hapo pastor for 4 years. Nikiwa mdogo tu. Sasa nilipoingia hapo nikaanza kupiga makrusade. Na what happened? Makahaba wa Webuye waliingia kanisani na wakasongea karibu mahali penye mimi niko. Washirika wakaanza kuniambia, sasa pastor wetu kwisha.
Kwa sababu makahaba wamezunguka mchungaji. Na kweli waliniletea mashopping. Mashopping nilikula nayo. Kumbe mimi sikujua. Akileta hiyo shopping mimi nikienda kuomba na prepare harusi yake. Makahaba walifanya maharusi kwa hiyo kanisa. Watu hawataki kusema amen. Ningewafukuza. Praise the living God. Na hiyo shida iko kwa makanisa yetu ya PAG. Ukiingia mahali mgeni, ukiona tu mtu anakusongea karibu anasema, "Pastor, chunga na huyo mzee anakuanga mbaya sana. Yeye ndiye anafukuzanga wachungaji. Yeye ndiyo shida." Watu hawataki kusema amen hapo. Hallelujah. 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 Rahab, ukisoma Biblia vizuri, Rahab alikuwa na kagorofa. Lakini siku moja wapelelezi walipokuwa wanaenda kuangalia ile nchi, Rahab aliwaficha. Wakataka kuwaua, akasema hawako hapa. Akawaweka juu, ili akawapatia chakula. Ilipofika asubuhi akasema watumishi wa Mungu endeni. Wakamwambia tunarudi kuangusha Jericho. Na wewe uweke kiraka chekundu, hatutaangusha gorofa yako. Gorofa zilianguka, watu walikufa, lakini Rahab alihifadhiwa kwa sababu ya giving. Hallelujah. Watu wengine wana survive kwa sababu ya giving. Hata ukiangalia matendo yao sio mazuri vile, lakini ukienda kwa mfuko wako sawa. Na unajua kuna watu jambazi ndani ya kanisa waliokoka mpaka vidole zao ziliokoka. Ameweka noti ya 1000 kwa mfuko, 500 kwa mfuko, 50 kwa mfuko, 200 kwa mfuko, 100 kwa mfuko. Akipiga ukimwambia sasa leo nimepreach leo hivi, niseme funika macho yako, tunataka tutoe sadaka zako. Funika macho, piga kwa mfuko, toa sadaka. Vidole ziko trained. Akipiga hapa atatoa tu noti ya 50. Na hana wasiwasi kufungua macho, hata amefunika macho, ameishika hivi, atakuja tu aiweke hapo. Na kweli akiangalia ni 50. Vidole zinajua. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Giving. Huyu mama alipojitoa, Biblia inasema in Matthew chapter 1 ukiendelea, inasema nani akamzaa nani, nani akamzaa nani, nani akamzaa nani. Unafika mahali ina post kidogo, inasema Rahab akamzaa sijui nani, King Solomon, King Solomon kidogo tu inaenda pale David, inaenda tu polepole, inateremka mpaka unapata Yesu ako ndani. Ukitaka hata uzae watoto wenye wanaelewa darasani vizuri, ukitaka uzae maprofesa, toa kwa madhabahu. Pastor, wakati nilikuwa naomba Mungu akaniambia hii kanisa yako inaenda kuinuka viwango vingine kimatoleo. Kwa sababu gani? Kumekuwa na watu manabii wa uongo wamekuwa wanawadanganya. Tuko na wasali hapa, watu wanaitwa wasali na kanzu. Hawa mama wao wanawakaribisha ndani na hawajui hao wasali wana mapepo. Mtu aliacha bwana yake na wewe bado unaenda huko. Akikushika mikono bwana yake anakuchukia, anaoa bibi mwingine. Msali akiomba kuku unapeleka. Wakisema kuna wageni tulete kuku kanisani, unaangalia chini. Watu hawataki kusema amen bwana. Hallelujah. Hallelujah. Nilisema nivumilie tu, mimi ni mwinjilisti, nagonga na naenda. Na nagonga kila ambacho Bwana ameniambia. Praise the living God. Praise the living God. Uliza jirani yako, ushaenda kwa mganga? Ukienda kwa mganga una operate na spirit za mganga. Unakuja asubuhi kwa pastor unasema nimeota ndoto. Lakini hiyo ndoto hata ukiangalia ndani haina mbele na nyuma. Alafu unasimama kwa Jumatano, Thursday meeting, wakati iko luhuna. Unasema Bwana Yesu asifiwe, magonjwa yalinipata sina mbele na nyuma. Nani hana mbele na nyuma? Praise the living God. Acha kuenda kwa mganga. Unachelewesha baraka zako kwa sababu ya kwenda kwa mganga. Mganga hawezi kukusaidia. Kile kinakusaidia ni kutoa sadaka zako madhabahuni.
Mimi huwa nakumbusha Mungu nikiwa mgonjwa, I remind my God. Namwambia Mungu mimi nina bahasha tatu. Moja ya familia Kiberenge family, moja kwa kanisa yangu ya Masai nyumbani, moja mahali penye na hudumu. Baba, katika jina la Yesu, hii pesa isiende hospitali, niponye. Na unajua mimi nina style zangu wakati nahisi dalili ya magonjwa, nina style zangu za kumapproach Mungu. Jambo la kwanza huwa najiexamine, nimekosea Mungu wapi? Naenda kwa kona, natubu, nisamee, nisamee, nisamee. Then naanza kushambulia sasa mashambulizi ya giza. Nikishamaliza nasukuma maombi yangu mbele za Mungu. Nikishasukuma maombi mbele za Mungu, nikiona tu jasho imenitoka, nasema haleluya, asante Mungu, umeniponya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lakini wewe mtoto akiwa moto baridi, unasema pastor si kulala, unapumbaza pastor. Pastor anahitaji maombi. Na ulitangulia kitambo kwa wale watu wanaitwa warusha mifupa na buindi, umeenda huko umetoa pesa, unapumbaza pastor. Pastor hapati chochote, huyo mganga amepata mavitu. Ninatangaza katika jina la Yesu, kanisa la mitume lipone, lijue umuhimu wa kumtolea Mungu mambo ambayo yamechelewa yaonekane katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya waimbaji. Vijana wetu waanze kutoa nyimbo katika jina la Yesu. Haleluya. Ninatabiri hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. This is a town church. Mtakana saizi watu wamepaka hapo magari. Hata kama maoverseer sometimes wanakuanga kichwa ngumu. Mimi ni pastor, huwa nasema niko na double anointing, niko na anointing tatu. Anointing ya kwanza ile tu Mungu aliniita. Mimi sikutaka kuwa pastor, hata huyo anajua. Nilikataa. Niliona vita zenye baba walikuwa wanapata, nikasema mimi siwezi kuwa pastor. Nikaambia baba nitasoma, akanipeleka shule. From shule kumaliza, nikasema Mungu nipatie kazi. Kwenda mlimani, Mungu akaniambia hapana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama unapingana enda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikapata mwenda wazimu wako huko. Nikasema in the name of Jesus be healed. Mwenda wazimu akapona. Nikasema oh, mimi ni mtumishi wa Mungu kumbe. Nikashikia hapo, nikaenda Bible College. Na college yenye imechonga huyu mwanaume ni the same college imechonga huyu jamaa. Unajua watu wana akili mbaya. Akienda Nyang'ori anasema nimefika. Lakini wacha nikuambie, ICM College Uganda it is more than Nyang'ori. Kwa sababu walishape. Unajua mimi nilisoma huko na nikakuja tena huku. Nilisoma kuwili. The other side na the other side. So jikoni yetu ya Uganda ni jikoni yenye iko juu sana. Iko juu. Praise the living God. Iko juu. Kwa sababu understanding yangu sio vile naona wachungaji wa PAG wana behave. Kichwa yangu imepanuka. Naweza ukiniweka kwa gunia uniweke hapa Kitale siku 6, 5, miezi 6 bado tu niko na watu wengi. Kwa sababu akili zangu zimepanuka. Akili ya huyu jamaa sio kidogo, ni kubwa. Kwa sababu ya ile college alichongewa. Watu hawataki kusema amen Bwana. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yamechelewa. Wewe mwenyewe umechelewesha. Hautaki kumtolea Mungu sadaka. Hata huyu Maria Magdalene alikuwa na pepo saba. Judas Iscariot akasema tuuze hii marashi tufanye aje? Tupatie maskini. Yesu akawaambia maskini tuko nao kila siku. Huyu amefanya jambo la muhimu, alijitoa. Watu wengine ni wazuri tu, unawaombea, unawawekea mikono, wanataka wabarikiwe. Wakishabarikiwa wanakuambia pastor, tuonane. Na umeshinda muda mrefu nao kwa maombi. Unajua kuna shida zingine pastor hawezi sema. Hata mimi kwa kanisa yangu huwa sisemi. Hata naweza kuwa sina pesa. Hata tunatoka tu na hao tunaenda matanga, sina pesa kwa mfuko. Tunafika stage sina pesa, lakini siwezi sema sina pesa. Naingia kwa gari sina pesa, lakini Mungu ni nani? Unaweza ingia mtu mwingine anakulipia, anakufunikia hiyo aibu. Mapasta hatuongeangi. Ukisikia pastor anatengeneza message Chakula huyu alipungukiwa, hajui Mungu wake. Watu hawataki kusema amen. Wewe ukiona mimi naweza kuja kupreach hapa mambo ya chakula, ati hamkunilinda vizuri. Haleluya. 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 Mimi nahubiri Kristo, watu wakombolewe, wasimame kwa madhabahu, wamtolee Mungu kwa haki. Mambo ambayo yanachelewa wapokee katika jina la Yesu. Sasa wakisema fungu la 10, wewe unapata 20,000 mshahara, lakini ulibaki tu kwa 200. 200 kama wengine. Na ukipata mtu mwingine ameingia pale kanisani anatoa vizuri, unahakikisha umemgonga neno ngumu, ametoroka ameenda kanisa ingine. Unazuia watu wengine wasipate baraka. Alafu mwingine akitoa vizuri anasongea karibu penye huko. Anataka kucontrol kama pastor. Ati pastor ungesema hivi kwa sababu mimi ndio nalea hii kanisa, ungesema hivi na hivi. Ninatangaza katika jina la Yesu, uondoke uende, Bwana alete watu wengine watakaoinua madhabahu katika jina la Yesu. Let me tell you, ukitaka to speed up the reaction of delay, number 2, raise an altar. There is a difference between giving and raising an altar. Raising an altar nayo ni special. Saa hii kitu ambacho kinaongea kuhusu maisha yako ni madhabahu. Ukitaka madhabahu ya jamii yasiongee, unajua ndani ya jamii yetu kuna watu hawakujenga nyumba. Watu walivaa tu ngozi ngozi. Watu waliteseka katika hali ya maisha yao, waling'ang'ana, lakini ukapatikana ndani. Wewe usipoinua madhabahu ya Mungu, ifije yale madhabahu ya giza, hautaweza. So ukitaka hiyo delay, vitu zisichelewe, ununue gari. Labda umetaka kununua gari, pesa zikifika tu hivi zinapotea kwa magonjwa, gari inachelewa. Umetaka kufungua biashara, siku yenye unasema tu leo naenda kufungua biashara, mkosi unaingia, unasikia mtoto amegongwa na pikipiki, unaenda hospitali, hizo pesa zinaenda, mama amekufa, matanga sijui wapi. Shetani anakupatia tu shughuli za matanga. Ulienda tu matanga January mpaka February. Hii hao watu wamenyamaza, ni kama nimefika mahali. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekupatia shughuli, na hizo shughuli unatumia pesa. Unapata kijana tu ako na kinyozi, ananunua plot. Wewe uko na kazi, uko na biashara kubwa, lakini hata kununua plot ni shida. Misingi ya kifamilia. Ukitaka kuvunja hiyo misingi ya kifamilia, inulia Bwana madhabahu. What is an altar? An altar is a meeting place between the Spirit of God and the spirit of humanity. Ni mahali roho za binadamu zinakutana na pamoja na roho ya Mungu, na wanafanya biashara. Na biashara ambazo wanafanya ni biashara za kumuinua mtu, biashara za kumbariki mtu katika jina la Yesu. Mababu zetu wamechinjia kondoo na makaburi. Wamechinja vitu vingi kwa makaburi. Hata wengine tumekula nyama za watu waliokufa. Tumekula hizo nyama, zimefanya tumekosa kuendelea, zimefanya tumekosa mafanikio. Tunasomesha watoto wetu watusaidie, badala ya watoto wetu kutusaidia wanarudi kuwa walevi chakari. Mtoto amesoma, ako na degree, anasoma lakini bado anajikocholea kwa nguo. Kwa sababu gani? Hujamuinulia Mungu madhabahu. And an altar consists of a priest. Inahitaji tuwe na priest. Sasa priest wenu hapa ni Avudiko Geoffrey. Ukikosa kumheshimu huyu pastor, unajua, let me open your eyes. Mimi huwa naambia washiriki wangu, mimi nikifanya makosa kwa kanisa, kuna siku mimi nilifanya makosa kwa kanisa, walitoa harambee, na vile niliingia kwa hiyo kanisa hatukiingiliana vizuri kutafuta wageni, na mimi nina marafiki, nikaita marafiki zangu wakanipatia almost 500,000. Tunakaa hapa kwa meza, badala watoe percentage wanipatie 50, 1000 niweke kwa mfuko, wanaanza kusema hii itaenda tu kwa kazi yote. Na wakati nilikuwa natafuta wageni hawakuhusika. Salamia jirani yako. Nikakasirika. Nikawaambia sasa hizi pesa zimetoka, tunaenda kuziweka kwa account. Yeye ndiye alimuita. Kama amekosa, yeye ndiye wa kumhukumu. Hapa hakuna mtu ataniambia amen. Kijiweka kwa pastor makosa na pastor, utaweka makosa kitabu ijae, na mwishowe rungu ya laana itaingia kwa watoto wako na wewe mwenyewe. Na yeye anaendelea. Kama hata especially wa PAG. Anaharibu hapa leo, kesho ako transfer mahali kwingine. Anaenda mahali kuzuri hata kuliko penye mmemfinya. Pigia Bwana Yesu makofi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inulia Bwana madhabahu. Na madhabahu yana priest. Heshimu huyo priest. Na sasa hii sio giving, hiyo sio tithe. Hii sasa ni sacrifice. Sacrifice nimeiona hapa, shukurani. Sasa utaona tu mwenda wazimu mwingine, watu wametoa pesa wameweka hapa na anataka ahesabu pesa za shukurani. Pesa za shukurani huwa wahesabu. Hiyo wanachukua tu wanasanya wanaweka kwa koti ya pastor na anaenda sacrifice. Yaani sacrifice, unasema leo huwa nakula mkate na leo nimeamua hakuna kukula mkate. 50-50 ama 60 ya mkate naweka mahali, naweka mahali. Ikifika Sunday unaambia Mungu nataka unitendee jambo fulani, ninaweka kwa hiyo box. Pastor akichukua tu hivi, muujiza unaupokea katika jina la Yesu. Madhabahu yana priest. Yana priest. Mimi niko na watu wengi kidogo. Wanakaa saa hii almost 200. Kanisa kamekuwa kadogo. Iko kama hii tu imekuwa ndogo. Wanakaa nje. Nimeingia hapo nimemaliza miaka 2. Niliwapata wanatoa fungu la 10 6,000. Sasa hivi wako 50. Miaka ngapi? 2. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana nami ya kwamba hii kanisa inaenda kuinuka kimatoleo? Haleluya. Nataka usimame kama unasema unasikia hii message inakuingia. Simama unasema naenda kuinua kiwango changu. Sema naenda kuinua kiwango changu. Naenda kuinua kiwango changu. Hey, kwa 200 nimetoka. Hey, sema hivyo, sema hivyo. Sema kwa 200 nimetoka. Kwa 500 nimetoka. Mimi ni wangiri na kwenda mbele. Mimi ni wangiringiri na kwenda mbele. Mimi ni mtu wa mbele katika jina la Yesu. Covenant was sealed by the blood of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Iko na vitu vinaitwa maagano. Na maagano lazima damu itoke. Let me share something about the blood alafu tuombe. Yesu akiwa amekamatwa, alikamatwa mahali panaitwa aje? Gethsemane. Alilia, nini ilitoka? Maji kama, na alikuwa anafanya nini? Anaomba. Inamaanisha ya kwamba Calvary, damu ambayo Yesu ilitoka, maombi yetu kama Wakristo tunapoomba yanajibiwa. Amen. Hiyo ni covenant sasa. That covenant, ukirudi chini unakutana na Yesu Kristo. Yesu Kristo alipigwa misumari kwa mikono. Ta. Eh? Wangapi hapa ni Wabukusu? Eh? Hiyo taa imeingia kwa huyo tu. Ding! Eh. Alipigwa kwa mikono. Inamaanisha anything that we touch inabarikiwa. Vitu vyovyote unaguza, hakuna vile shetani atavipokonya kutoka kwako. Vinabarikiwa katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako inabarikiwa. Alipigwa kwa mguu. Inamaanisha ya kwamba mahali kokote tunakanyaga, tuna possess, panakuwa petu. Kuna mtu ana plani kuhama hii kanisa. Ninatangaza katika jina la Yesu, usihame. Kanyaga, kanyaga na nguvu. Hata kama watu wamekusema, wale watu ambao watu wanasema ndio Mungu huwa anabariki. Sasa wewe unafunga kikoi unasema wamenisema, nitakutana nao wataona. Hapana, nyamaza. Mungu akisema wao watanyamaza.
Praise the living God. Taji ya miba ilidunga yeye, damu ikatoka taa. Eh? Ay. Inamaanisha Mungu alilaani ardhi. Akasema ya kwamba ardhi imelaaniwa itazaa michongoma. Na hao wakaenda wakachukua hiyo michongoma wakaweka kwa. Inamaanisha ya kwamba chochote unaweka hapa, ardhi yoyote, mbegu yoyote unaweka hapa, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini. Ninatangaza baraka za mjini na mashambani katika jina la Yesu. Ya mwisho, Yesu amekata roho, amekufa. Wanaenda tuende tuangalie kama tumvunje miguu. Wanapata already amekufa. Jamaa hana huruma, amekufa na bado tu anamfuatilia. Anamdunga mkuki, maji na damu inafanya nini? Inatoka. Hiyo inaitwa legacy. Yesu alikuwa na deal na legacy. Yaani baada ya wewe kukufa uendelee kutawala. Uliza jirani yako, ukikufa umeacha nani nyuma? Watu wengine huwa wanakuwa masongo, matajiri. Akikufa baada ya miaka 2 akirudi atapata plot walijenga watu 500. Hakuna legacy ameacha. Jina lako linapotea. Nataka niombe. Niko na mengi ilikuwa imebaki.